60, na jambo kubwa kwamba katika miaka zaidi ya 50, kwa miaka kama nilivyosema kwamba USAID wamekuwepo Tanzania katika kusaidia katika sekta muhimu, hasa elimu, afya na maeneo mengine. Na naamini Kate, katika miaka hii 60 sasa hivi tutapata nafasi ya kujifunza na pia kuweza kubadilika, kuja na mtazamo mpya katika aidha kwa kutumia teknolojia, lakini pia katika kuwafikia Watanzania wote maeneo tofauti.
Na utaona kama ambavyo wakati wote na siku zote umeona tumegusia vitu vingi. Ukiangalia mashirika makubwa sana ya Kimarekani ambayo yamekuwa yakifanya mambo makubwa sana ambayo yanabadilisha maisha ya watu. Kwa mfano, niliwatolea mfano mmoja nilipokuwa mkurugenzi wa Selian Hospital. Hiyo ni hospitali moja tu, walikuwa wanaipa kupitia ubalozi wao moja kwa moja bilioni 6 kwa mwaka hospitali hiyo moja. Lakini wakati nikiwa mkurugenzi, kupitia mkono wangu mimi mwenyewe niliona hiyo miradi yao jinsi ambavyo ilienda kugusa maisha ya kila mtu. Manake wakati huo ulikuwa wanasaidia wagonjwa wanaoishi na virusi vya ukimwi, wanasaidia wagonjwa wenye saratani, na nimeona jinsi ambavyo ule mradi ulivyoenda kuondoa mzigo wa gharama za tiba kutoka kwenye familia, na watu wakawa kama ni mgonjwa anatakiwa kusafirishwa kuja Ocean Road kwa wakati huo, alikuwa anasafirishwa kwa ndege na analipiwa na mradi wenyewe.
USAID works tirelessly in Tanzania and across the African continent and across the world in more than 100 countries to improve health, education, economic prosperity, and democracy, human rights, and governance. The goal of the American people is to collaborate with partner countries so they can transition from recipients of foreign assistance to new forms of sustained development and economic partnership. This is a goal we've aspired to achieve for the past 60 years. Here in Tanzania, we're seeing how, bit by bit, that dream is inching closer to being a reality. With each child who is better nourished, educated, and supported by their caregivers and communities, with each journalist trained on how to promote participation, inclusion, and accountability, with each Tanzanian who receives life-saving health services, with each farmer who adopts improved technologies and agricultural practices, and with each adolescent girl who is empowered to create and achieve goals for their future, we take a step closer to achieving the goals of sustained development and economic prosperity.
Nimefurahi sana kuwa hapa leo kutambua miaka 60 ushirikiano wetu. It's such a milestone. USAID is 60 years old and our collaboration with Tanzania is 60 years old. And we look forward to working together more in the future, bega kwa bega, continuing on. Asante sana.
Kwa majina ninaitwa Lilian Joseph Badi, ni mwenyekiti wa Baraza la NGO la Taifa. Kwa niaba ya wadau ambao wamekuwa wakiwa supported na serikali ya Marekani kupitia shirika la misaada la Marekani. Kwa kweli tunasema asante wanaposherekea hii miaka 60, sisi kama wadau mengi tumeyapata na mengi tumefaidika kutokana na mahusiano waliokuwa nayo na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. NGO nyingi sana ambazo zimepokea misaada au zimeweza kupata miradi na kuweza kuitekeleza, lakini pia tumejengewa uwezo kama NGO za Kitanzania na pia kama Watanzania tumejengewa uwezo pia katika nyanja mbalimbali na utaalamu wetu. Na leo tunaposherekea miaka 60 ya uwepo wao, tunasema asanteni wa Marekani, asanteni serikali ya Marekani.